Kwa hiyo hiyo ni moja ya story ambazo ukishakuwa unajulikana,
Okay.
Oh yeah.
ukishakuwa kitu kikubwa ni rahisi kuattack, ni rahisi kusema chochote dhidi yake.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo ni story ambayo mimi niliona tu, ni mambo yanayoambatana na muziki.
Swala la kizushi mheshimiwa. Ukikutana sasa hivi na Nikki Mbishi utamwambia nini?
Nikki Mbishi mimi na yeye nishakutana mara nyingi tu.
Okay.
Mimi na yeye, unajua Nikki Mbishi na yeye kwa kweli personal hivi hatujaikuwa na hatuna shida yote.
Tofauti na ile ambavyo watu wanaangalia mpaka leo.
Ile ni conversation tu ya sanaa, ni mazungumzo ya kisanaa na ni mazungumzo ya kuchallenge greatness. Umenielewa bana? Nikki Mbishi naona okay, wewe unaitwa Nikki na mimi naitwa Nikki. Kwenye hii ringi yetu ya uniki tuna uzito upi? Unaona?
Tuonyeshane nguvu, si ndio?
Kwa hiyo ni mazungumzo, ni ile ni art conversation, lakini personal issue mimi na Nikki hatuna any personal issue. Na mimi na Nikki nakumbuka kwa zamani somehow tulikuwa pia marafiki, kwa naongea sana hata kwenye simu na nini.
Oh yeah.
Lakini unajua mambo pia ikitokea kidogo na media zikichangia na nini, tension inaweza ikawepo. Lakini mimi sio tu na Nikki, mimi na tamaduni. Na I think kwa mfano recently nimekuwa nikicatch up sana zaidi, kuna sehemu watu tunakutana, tunasikiza muziki, tunaongea mambo mengi. Kwa hiyo ile ni conversation ya sanaa na ni vizuri mambo panapotokeaga ushindani ibaki hivyo. Ni kama Simba na Yanga, ni conversation ya kimpira, na siku zote kutofautiana sio kugombana, na njia bora ya kutofautiana ni kutofautiana na kuheshimiana.
Sure. Sure.
Sawa sawa.
Unajua kwamba sisi tunatofautiana, msingi wa tofauti yetu ni kukuza kitu. Mimi naamini labda tofauti kati ya mimi na Nikki au changamoto zetu zilikuwa ni kwenye kukuza art, lakini haihusiani chochote na sisi personal. Mimi kwa mtizamo wangu ndio
Ile nikiwa pili ile maana yake nini?
second born, mtoto wa pili kuzaliwa.
Ah, kumbe basi washikaji zangu ndo wanaongeza dot kutoka kwenye Nikki Mbishi, anasemaga ah, mimi wa pili kwenye game.
Hapana.
Mara yako ya mwisho umeenda studio kurekodi lini?
Mimi nimerekodi tu nikiwaga weekends. Mimi ni rafiki sana na Dave Macodes. Na Dave Macodes ana studio. Kwa hiyo nikiwaga studio pale, yani kwa kunaweza kuwa kuna beat tu kaingiza mistari kadhaa, lakini si ya serious recording. Kuna nyimbo za Weusi mbili nimetia verse. Sasa sijui kama watazitoa au watazitoa.
Hiyo ni wao, sio wewe tena.
Hiyo ni wao.
Haupo kwa maana yake mkubwa umesema hapa ufanye agreement na sijui kufanya show na vitu kama hizo. Kwa pale ile Weusi kampuni maana yake hamna mikataba pale.
Unajua Weusi kampuni bana, sisi tuko very flexible. Yaani tunaangalia, tunaenda na muktadha unavyoenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi stake kubwa ya biashara iko kuwa mikononi mwao wao. Wao ndio inabidi wawe waamuzi wakubwa. Sababu yani wao kwa sababu kama ni faida ya kwanza utapata George Lodice kuliko mimi.
Okay.
Kwa hiyo kama ni hasara ya kwanza utapata George Lodice. Kwa hiyo kwenye kuamua mambo ya biashara mimi nitakuwa kama sasa hivi mshauri, lakini wao ndio wanakuwa waamuzi namba moja.
Mheshimiwa, kuna vitu unatamani kufanya sasa hivi ukiwa kwenye nafasi ambayo uko nayo kwa maana ya serikali lakini pia kama msanii, na vinakuia ugumu sana kuvifanya. Yaani unatamani sana. Pengine ni vitu gani mfuatiliaji anataka kufahamu, pengine interest zile.
Mimi napenda kusoma sana. Nasema kazi yangu sasa hivi ni nyingi, kwa hiyo inanipunguzia muda wa kusoma.
Okay.
Kusoma vitabu.